Wafanyakazi wangu wa kipindi cha Shilawadu waliniambia hawajapata upande wa pili wa story. Kwa hiyo story haina balance. Nikamwambia kama story haina balance achaneni nayo. Hiyo ni siku ya Alhamisi. Wakati naondoka hapa saa 8 mchana. Kwenye saa 10 jioni nikapigiwa simu na mchungaji Gwajima, akaniambia nimeambiwa kwamba kuna kipindi cha msichana amehojiwa amezungumza kuhusu mimi. Nikasema hicho kipindi na mimi nimekisikia, lakini hakitaruka kwa sababu kimekosa balance. Kwa hiyo akanipigia tena baadaye tukamhakikishia kama kipindi hakitaruka. Kwa hiyo siku ya Alhamis mimi nilikuwa nimeimaliza kwa kujua kipindi hakiendi tena. Siku ya Ijumaa kulikuwa hakuna kitu zaidi ya kusubiri mpaka usiku. Wakati niko nyumbani kwenye saa 5 kamili nikapigiwa simu na kuambiwa kwamba ofisi ameingia mkuu wa mkoa akiwa na maaskari, wengine wamevaa nguo za kijeshi, wengine wamevaa nguo za kipolisi, takriban ni 6 hivi, lakini wote wana silaha. Kwa hiyo mlinzi wangu mimi alikuwa amepanic na alinipigia simu ni HR ambaye naye alizungumza katika misingi hiyo kwamba kuna crisis ofisini, mkuu wa mkoa amekuja na maaskari 6. Kumbuka mimi wakati napigiwa simu ina maana sikujua kuna kitu gani kinaendelea huko. Kwa hiyo na mimi nikapanic huko nyumbani nilikokuwa, nikaanza kutoka kurudi ofisini. Baada ya dakika kadhaa nikapigiwa simu na mkurugenzi mtendaji ambaye naye alishapigiwa simu na mkuu wa mkoa kwamba kwa nini kipindi changu hakijaenda na kitu kama hicho. Kwa hiyo aliponipigia simu kuniambia, Ruge, mbona mimi Makonda ananipigia kuniuliza kuhusu mambo ya kipindi? Mimi mambo ya kipindi nayajulia wapi? Ukweli ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa Clouds hahusiki na wala hajawahi kushiriki kwenye mambo ya utayarishaji wala utengenezaji wa vipindi, kwa sababu hivi vyote viko chini yangu mimi. Kwa hiyo aliponipigia nikamwambia subiri mimi nimpigie Makonda mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kumpigia mkuu wa mkoa na kumwambia, aisee, mbona umekuja ofisini na mabunduki na nini, kuna kitu gani? Akasema wewe ndio umezuia kipindi, umezuia kipindi changu. Nikasema haiwezi kuwa kipindi chako kwa sababu hicho kipindi kiko Clouds. Mimi ukiniambia ni kipindi, ni kipindi changu mimi hapa, na mimi ndio mwenye authority ya kurusha kipindi. Kama unazungumzia kile kipindi ambacho ni cha Gwajima, mimi ndio nimekizuia kwa sababu hakina balance. Unaelewa, ni kipindi. Akasema kwamba huoni kwamba ni story ambayo, nikasema katika namna hivyo, nikasema mimi sioni kama ni story ina mantiki kama haina balance, lazima tusimame kwenye professionalism. Akaniambia basi kama umeamua hivyo sawa sawa. Kwa hiyo akanikatia simu. Nadhani akanipigia baada ya dakika kidogo kuzungumza na kuiona hiyo engo kwa mtazamo wake. Inawezekana alikuwa na hoja katika maana ya engo ya story yenyewe ilivyokuwa, lakini mimi kitaaluma niliona story haija. Nadhani yeye wakashuka chini na wale, lakini kulikuwa kuna hali ya tension walikuwa hapo pale. Akashuka chini, nadhani akakutana na HR manager wetu, akazungumza naye kirefu na kulalamika kuhusiana na namna ambavyo tumekuwa wanafiki kwake, katika maana ya kwamba sisi ni watu wa karibu na tunajua siku zote kwa nini tume. Mimi nikaendelea kusimama kwenye msimamo wangu kwamba tutasimama kwenye professionalism. Urafiki haumaanishi kwamba tuende tofauti na taratibu. Basi sorry, kuna vitu ambavyo nao sio vya ukweli. Naomba tu nifafanue. Kulikuwa hamna mtu alipigwa, kulikuwa hamna swala sijui la uharibifu wa uvunjwaji wa vitu, hiyo sio kweli. Swala ambalo tunaliweka katika ukweli ni kwamba kweli mkuu wa mkoa alikuja akiwa na maaskari takriban 6 wakiwa wamebeba silaha, wachache wakiwa wamevaa nguo za polisi, wengine wamevaa nguo za kijeshi. Hiyo ndio picha pana halisi ya jambo lililotokea.
Kwa hiyo Mr. Ruge, ni nani ambaye amesambaza klipu hii ya kuonyesha Makonda alifika hapa na klipu ya huyu mwanamke anayedaiwa ni Gwajima?
Clip gani? Hapa ni ofisini, mngeweza kupanda juu kwenye chumba cha transmission. Kamera za CCTV huwa hazijafichwa. Ni kamera ambayo iko wazi na ni sehemu ambayo iko wazi. Kumbuka hili tukio lilitokea kwenye saa 5 usiku. Tumekaa mpaka saa 8 usiku tunalijadili. Sisi wote tulikuwa tuna mawazo kwamba lazima mheshimiwa kesho either atarudi ku apologize na ni jambo ambalo litaisha. Ndio maana siku ya Jumamosi unaona sisi tulikaa kimya, tukajua hili jambo litaisha. Lazima huyu atakuwa lazima ajistukie. Haiwezekani ikapita. Kwa hiyo nafikiri akijistukia tutaongea naye tuyamalize. Lakini tumeona imekwenda mpaka Jumapili na hakuna msukumo wote wala hamna movement yote ya kujisikia vibaya. Nadhani sasa kwa muda wote huo huwezi jua ni nani, kwa sababu ile mashine iko sehemu ya wazi kabisa.
Kwa mtu yote tu anaweza akawa amerekodi akairusha.
Na aliyesambaza wakati wa kutengeneza ile story, kwa nini waandishi wako kuwapa mbadala kwamba waende kumtafuta Gwajima wa balance story kabla badala ya
Ile
Hapana, nadhani walimtafuta Gwajima. Sidhani kama ni swala la mimi issue yangu unajua hainihusu kwenye namna ambavyo wamekwenda hawajakwenda. Sioni kwamba au si ningesema ni kweli, maana yake naipush hiyo story au nataka kuitengeneza hiyo story. Mimi kwangu story ije imekamilika. Ndio issue yangu mimi.
CCTV ilimuonesha mkuu wa mkoa akiwa amebeba kitu wakati wa kutoka. Inadaiwa kwamba alichukua tapes. Je, kuna ukweli wote?
Hapana, sio kweli. Mimi sijui kama alitoka na tape, najua kama alikuwa na flash ambayo alirekodi kipindi.
Yeah, na kuhusu wao watangazaji wa Shilawadu wako sasa hivi hali yao ikoje na wako wapi?
Walituomba toka jana kuomba kupata mapumziko, walisema wana wasiwasi, wa kwanza wanatishiwa sana na vitu kama vile, kwa hiyo nadhani tuliwapa nafasi ya mapumziko. Kwa hiyo kwa wana muda wa siku kadhaa za kuacha wapumzike. Tumewaacha na tumewaondoa.
Yeah, kuna taarifa pia kwamba uliitwa polisi na wengine zikasambaa mtandaoni kwamba wameitwa hadi Ikulu. Taarifa hizi zina ukweli wowote kaka?
Hazina ukweli. Nilienda polisi mwenyewe kwa nani yangu mwenyewe tu, lakini sikuwa nimeitwa kwa tuhuma zozote zile ambazo zinaweza zikatajwa.
Waziri amewahakikishieni leo kwamba moja ya vitu atafanya ni kutunza uwekezaji mliowekeza hapa. Pengine kama taasisi hiyo mmelichukuliaje kuona serikali iko pamoja na nyinyi?
Tunashukuru. Tunashukuru kwa sababu bado mimi narudia kusema sisi Mheshimiwa Makonda ni rafiki yetu. Alikuwa rafiki yetu na kama kiongozi amekuwa ni mtu ambaye tumekuwa tunayabeba mambo yake mengi. Sasa hatuwezi kurudi nyuma kwenye hilo, na sijuti kwa kufanya, kwa sababu naipenda Dar es Salaam, naipenda Tanzania, na tutaendelea kusapoti kwa kitu chochote kile kinachohusiana na kazi. Kinachotusononesha na kutuhuzunisha ni namna ambavyo kwa mtu ambaye ni rafiki yetu wa karibu, kwa mtu ambaye tuna mazoea naye ya karibu, kwa nini aamue kutumia hatua hiyo ambayo inaweka silaha mbele kutengeneza mazingira ambayo wale vijana ni wadogo. Inawezekana watu kama sisi wengine labda tumewahi kuona bunduki, lakini mtu ambaye hajawahi kuiona bunduki maishani kwake, unapoona imekuzunguka na una maaskari wamevaa nguo, kiukweli mazingira unayoyatengeneza hata kisaikolojia sio mazuri. Hicho ndio kinatuumiza sisi, na tunahisi lazima mheshimiwa afanye chochote atachoweza kufanya, aombe radhi, turudi kwenye mahusiano na turudi kwenye kazi kama kawaida.